Fanya vizuri zaidi. Kile alichofanya Jumamosi, ndugu Didmus, kidogo hukuweza kupata max. Hiyo ilidhihirisha upumbavu wako na vile akili yako haiko katika hali nzuri. Lakini si kwamba sasa pale ulishinda wala ulijitwalia umaarufu. Pale ambapo ningelingoja Didmus ujitwalie umaarufu, watu wa Bungoma wengi wenye wanasema ulipata ushindi. Mimi naona hao watu na wewe akili yao inafanana, ni moja, ni akili ambayo haijafunguka wala ikawa wana mtazamo wa mbele. Kile ambacho mimi najua kama mwanasiasa vile vile mwanaharakati, wakati ulipokabidhiwa kipaza sauti Omwami Didmus, hapo ndio ungetuambia sasa Ruto ni two term, alafu ungetuambia vile hii serikali imefanya kazi Bungoma. Hapo ndio kweli ningekutambua wewe ni mwanaume. Lakini baada ya kuitwa Sifuna na unaenda unaamuka unaenda, hiyo hakuna kitu ulifanya. Juu ulikuwa umeogopa kuongea vitu ya two term, ulikuwa umeogopa kuongelea Ruto, umenyamaza. Sasa hiyo kitu wewe marks yako hiyo siku ilikuwa sufuri, hakuna kitu ulifanya. Sasa mimi nataka kuambia Didmus, chenye ulifanya nataka kuhakikishia kuna maeneo bunge kadhaa ukitoamo yako Kimilili na Mount Elgon hutapata kura. Hiyo pesa unagawa hiyo, watu wakishakula warudi wakiimba one term. Sasa mimi nataka kuambia kitu ulifanya kudalilisha mtoto wa Bungoma Edwin Watenya Sifuna, utajionea kwa debe mwaka si mbali, ni mwaka kesho.